Cha kwanza, maumivu yote ya joints, viungo na chango vinatulia kwa haraka. Cha pili, kama ana typhoid na malaria inakimbia. Cha tatu, inaondosha UTI na PID na kutokwa na harufu kwenye faragha yake. Kikubwa zaidi, kwa sababu mwili unayekuwa sawa, basi dawa hii humsababisha kumpa hamu ya tendo la ndoa. Japo na kuibia siri, mpaka mwanaume pia inamsaidia. Juzi, kwa sababu hii dawa nilikuwa naitumia kwa mambo mengi. Juzi nilisafiri kwenda msibani, nilitembea usiku mzima. Nilitoka hapa by saa 5 hivi. Nilivyotoka nikaenda mpaka Tanga Boma, yani boda la Mombasa, Lungalunga. Nimefika saa 12 asubuhi. Kwa hiyo sikulala. Na ile siku ni ya msiba, sikupata sehemu ya mapumziko. Niliingia kwa gari kidogo nijaribu kupumzika, lakini nilipangiwa kipindi cha kuzungumza, kwa hiyo nikaona hata nsilale. Alafu tulipofika pale kukaa kuna maiti mbili. Ndio ujue kila mtu ana mzishi wake. Si tumeenda kwa ajili ya Sheikh, tukakuta pale pale kuna maiti nyingine. Kwa hiyo ikabidi tuizike maiti ya kwanza saa 4 asubuhi, nyingine saa 7. Baada ya maziko saa 7 ikanibidi nitoke kule Lungalunga nije mpaka Tanga Lushoto. Tanga Lushoto nimeingia saa 2 au saa 1 usiku. Ndio nikalala. Na kesho kulipokucha saa 4 nikaanza safari ya Dar es Salaam. Saa 7 niko Mombo, nikafunga safari hapa, nimefika saa 1. Sasa kesho yake kuamka asubuhi, viungo vyote vinauma, viko hoi taabani. Basi nikasema nishapatwa na homa itakuwa. Basi nikaichukua hii dawa ambao kuna jina jingine inaitwa Majra Damu, nikanywa nusu yake. Nilivyokunywa nusu yake dawa kama hii, Allahu Akbar. Baada ya kuinywa, shekhe, nikajisikia mzima kweli kweli, safi kabisa, mwepesi. Nikaendelea na kazi mpaka jioni. Kwa hiyo ni dawa atakayeichukua kwanza ataipenda sana. Sasa tunamshukuru Allah, hii nayo ni riziki tunaitumia, kumbe hatukujua mapema inawasaidia wanawake kuwa na hisia, na hisia ni jambo la wajibu sana. Mtu akiwa na hisia twaha inazidi. Hata wewe ukiwa na hisia na mkeo, unampenda, unamnunulia hichi, unamtunza, lakini kama huoni mwanamke ni nini, itakuwa ni mtihani mkubwa. Kwa hiyo mujarabu ya kina mama tumewapatia wakina mama dawa yao hii hapa. Wakina mama wasikose dawa yao, nzuri kweli kweli, nzuri kweli kweli, wala si chungu. Ukiona hivyo utaona kama chungu, lakini ni dawa moja mujarab. Sasa kwa sababu nimesema hapa, lazima kina baba watadai. Nipe niwaoneshe kina baba ya kwao. Shika kwanza hizi. Kwa hiyo kina mama ndio hizo, na kina baba na wao lazima wafikiriwe, kwa sababu ukimwandaa mke afu kapata moto na we mwenyewe umezima, itakuwa kesi, itakuwa ni kesi. Lazima tuoanishe. Mtanisamee hivi vitu hatuna pa kuvitajia, lakini lazima tuvieleze. Wababa wao kwa sababu ni wababa, kina mama dawa zao ni 3, wababa dawa zao ni 4. Kina baba wao watakunywa hii, watalamba hii, watakunywa hii na hii watapaka. Kina baba mambo yao ni mengi mengi. Ndoa ni jambo ambalo, basi shekhe, chukua dawa zako. Ndoa ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu kwa kutupenda sisi katuwekea ndoa. Na ndoa ni jambo ambalo lilikuwepo hata kabla ya misikiti kuwepo, bali limeanzia mbinguni. Na ndoa peke yake ndio itakaosababisha kuondosha foniketi, uzinifu. Ndoa inaleta heshima. Ndoa ni kama nyumba. Nyumba ikijengwa ijengwe vizuri, ipakwe rangi, msingi uwe madhubuti. Kwa hiyo ndoa zetu zisiwe na pancha pancha, kwa sababu bwana, ndoa ikiwa na kilaka kidogo tu inatikisika. Usione kwa siku hizi ndoa zina changamoto sana. Zina changamoto kwa sababu waweza ukawa romantiki, mpole, mcheshi, Lakini ubaba haupo. Inawezekana ubaba ukawepo kisawasawa, umama haupo. Mama na mambo hayo mabaina samai wal ardhi. Na wanaume wenyewe wanaambiwa tendo la ndoa wao ni kama chai, na hili jambo halina umri, yani mwisho wa kuacha nkufa. Tumefahamiana vizuri. Ndio maana jana na rafiki yangu Sheikh Dimoso tulizungumzia umuhimu na kadhia ya matala ya ukewenza wawili, watatu mpaka wanne. Ni jambo moja muhimu sana, ni jambo moja muhimu wallahi. Ni sijui ni si maisha ni hofu tu, si maisha, ni hofu tu, lakini kuna dhiki sana kubaki na mke mmoja. Tathmini shekhe iliyofanyika, na wala si watu wa dini, watu wa dunia tu wamefanya tathmini. Wanasema ongezeko la wanawake duniani limezidi, limekuwa asilimia kubwa kiasi ambacho wanawake wamekuwa wengi kuliko wanaume. Watu wa dunia tu, sio dini. Mpaka wakasema katika tathmini yao, ili wanawake wote waolewe, labda kila mwanaume aoe wake wanne. Waweza ukakuta humu ndani hamna mwenye wake wanne, si unaona kiama hicho eh? Ili wanawake wote wapate riziki ya waume, kila mmoja awe na wake wangapi jamanini? Na kama wanaume hawatofanya hivyo, basi kuna wanawake mpaka watakufa, mpaka watakufa hawatopata riziki ya kuolewa.